Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameunga mkono kampeni ya diwani wa kata ya Utalingolo na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete za ugawaji wa simbilisi kwa kaya zenye kipato cha chini ili kutokomeza udumavu katika kata hiyo, ambayo kauli mbiu yake ni "Pata simbilisi, gawa simbilisi, tokomeza udumavu." Kata ya Utalingolo inaunganishwa na vijiji vitatu ambavyo ni Ihalula, Mfeleke na Utalingolo, ambapo kwa kila kijiji kaya 10 zimeanza kunufaika na mradi huo, na baada ya kuzalisha watagawa kwa wahitaji wengine ili kutokomeza udumavu ndani ya kata hiyo. Erasto Mpete ni diwani wa kata hiyo, amesema wameanzisha kampeni hiyo lengo likiwa ni kuunga jitihada za serikali katika kutokomeza udumavu. Nikiripoti kutoka hapa kata ya Utalingolo, mimi ni Michael Mwamlima kutoka wilayani Njombe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndiyo mwenyekiti.
Asante sana. Sasa tupo kwenye mkutano wa kijiji cha Utalingolo.
Ndiyo. Ndiyo.
Moja ya ajenda tuliokuwa tunajadili hapa kama mikutano ya diwani ya kawaida ilikuwa ni swala la kukuunga mkono kuhusu swala la kutokomeza udumavu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Katika kukaa kwenye kamati ya maendeleo ya kata Kamaka,
Ndiyo.
tulibaini kwamba kuna kaya ambazo zina changamoto ya kupata nyama kwa maana ya protini.
Ndiyo.
Kuna kaya ambazo hawana uwezo wa kufuga hata kuku na hawana uwezo wa kununua.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ili kukuunga mkono katika swala la kutokomeza udumavu, basi Kamaka ya kata Utalingolo wote kwa pamoja tuliamua kwa pamoja tutafute mifugo ambayo ni aina inaitwa simbilisi, wale sungura wadogo ambao kwa kaya ambazo ni za kawaida ambazo ziko chini ya uwezo wa kuhimili kununua kuku, sungura, kondoo, mbuzi na ng'ombe, basi kwamba wanaweza kufuga ili kuweza kutokomeza udumavu, kwa maana kwamba sasa wale watoto katika zile familia wana uwezo sasa wa kupata nyama angalau kila baada ya siku 2 au 3 katika wiki.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa tumeshazungumza na wananchi, wameshalielewa hili jambo na wamefurahi sana na wamekusikiliza sana jana juzi kwenye mdahalo ule wa ITV, malumbano ya hoja kwamba udumavu mkoa wa Njombe tunakwama wapi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wamekusikiliza vizuri sana na wameelewa vizuri sana.
Ndiyo.
Sasa sisi kama kata ya Utalingolo katika kuunga mkono, maanake tunaanza na hili zoezi la kugawa hizi simbilisi kwa kaya 10 kila kijiji, maanake kaya 30 katika kata ya Utalingolo, kwamba watagaiwa simbilisi kidume na kijike, waanze kufuga.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakishaanza kufuga, mzao wa kwanza atabaki nao yeye mwenyewe, mzao wa pili atagawa kidume na kijike kwa mlengwa mwingine, na mzao unaofuata atagawa kidume na kijike kwa mlengwa mwingine.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Baada hapo ile mifugo itakuwa ni ya kwake.
Ndiyo.
Lakini katika kuanza kufuatilia kupata hizo simbilisi, kama Kamaka tulidhani zinauzwa 3,000, lakini katika ufuatiliaji, lakini imeonekana hizi simbilisi zinauzwa kuanzia shilingi 5,000 mpaka 7,000 kwa vijiji vya eneo la kata ya Utalingolo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa niko na wananchi hapa wana
Taifa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazungumza. Niwaombe sana wana Njombe tutoke kwenye tabia ambazo huko nyuma tumezizoea za kupika vyakula vya aina moja kwa muda mrefu. Bado tuna familia ambazo watu wanapika makande wanakula wiki nzima, wanapika viazi wanakula wiki nzima, lakini vyakula hivyo tunavyovizungumza kwenye familia ni familia ambazo zinalima aina tofauti za vyakula. Niwaombe sana watu wa Utalingolo mnaonisikiliza, tuweze kuzingatia mlo kamili kwenye familia, na mlo kamili hautoki mbinguni. Mlo kamili ni mahindi tulionayo, unayasaga. Hatuna haja ya kula sembe, tusage mahindi tuweze kula dona, kwa sababu panya anakula kiini cha hindi, binadamu anakula kapi la hindi. Kama ni mtoto mdogo, osha mahindi yako vizuri, changanya na tetere. Kama una tetere, changanya na karanga.
Mtengenezee uji mzuri wa lishe mtoto aweze kula. Lakini kama nyumbani unapika makande, weka mboga za majani. Na makande yale yawe ni mlo mmoja, kama ni mlo wa mchana basi, kama ni mlo wa usiku basi. Kama unapika viazi, weka mboga za majani. Lakini kama unakula chakula, weka ugali wako, pata dagaa zako, weka pale mboga yako ya majani ya aina yoyote, kama ni figiri, kama ni majani ya maboga, kama ni mchicha, kama ni Chinese, ili mradi umekula chakula ambacho kina mchanganyiko. Na mboga za majani zisipikwe mpaka zikawa uji, zipikwe kwenye hali ambayo zabaki na ukijani wake. Lakini kama ni mtoto mdogo, anaweza akapata yai. Yai ni mlo kamili ambao unamsaidia mtoto chini ya miaka 5 kuweza kupata afya nzuri. Kina mama wa Njombe wanapoenda hospitali kama ni wajawazito, peleka kina mama 100 wa Utalingolo, kina mama 30 wanakuwa na upungufu wa damu. Lakini damu inaongezwa kwa kutumia mboga za majani. Kama najaribu kuchukulia mtu ambaye anapewa simbilisi dume na simbilisi jike, akiamua kuwatunza tu kwa ni mradi wa familia nyumbani. Maana kwa mwaka mtu akiona simbilisi 10 anaweza kupata shilingi 70,000, hata akiona shilingi 4,000 ni shilingi 40,000. Shilingi 40,000 kwenye mji, maana huyu mtu anaweza kupata bima ya afya shilingi 30,000. Mtu huyu mtoto wake anaweza kupata madaftari, anaweza kupata viatu na socks, anaweza kupata uniform akaenda shuleni. Lakini bado anaweza kupata hela ya kutoa mchango kwenye jamii, anaweza kutoa sadaka kanisani au msikitini, na anaweza kupata hata nauli ya kwenda kwenye kusalimia ndugu kama ana matatizo amefiwa kwenye misiba, au anaweza kaenda hata kununulia mtu paracetamol au Panadol. Sasa kwangu mimi simbilisi, pamoja kwamba tunawapatia kwa ajili ya kufuga ili wapate chakula kwenye majumba, mimi niwaombe sana wananchi wa kata ya Utalingolo tupokee simbilisi, lakini tuwafuge pia kibiashara. Umepewa kama mtaji wa kuanzia, haukuwa na uwezo wa kufuga kuku, hukuwa na uwezo wa kufuga ng'ombe, wala kufuga sungura, wala kufuga nguruwe, wala kufuga mbuzi, wala kondoo. Lakini leo umepata simbilisi ambao vijiji vya jirani mnaona anauza shilingi 5,000, shilingi 4,000 mpaka shilingi 7,000. Kama leo napata simbilisi dume na jike, naona ni fursa ya ndugu zangu wananchi wetu wa Utalingolo. Chukueni simbilisi kibiashara, mnawafuga nyumbani, kinakuwa ni kitoweo, ni chakula, lakini pia unaweza ukawauza na ukawatangazia watu, mimi nauza simbilisi, kwa sababu mtaji ulianzishwa na mheshimiwa diwani. Kaka yangu Erasto Mpete, nakupongeza sana na nakuomba tu kabla sijafika mwezi wa 6 niandalie ziara kwenye mojawapo ya vijiji vyako, nije nifanye mkutano, niongee na wananchi, tuone kama kuna jambo la kuwasaidia wananchi, tuwasikilize, kutatua matatizo yao. Na sisi kama viongozi wa mkoa na mimi kama mkuu wa mkoa ninakuunga mkono, na nitakuja na viongozi wa chama na serikali kwenye kata yako, tusaidiane namna ya kuwasaidia wananchi wetu kutoka kwenye matatizo walionayo. Lakini serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia imefanya kazi kubwa. Niwaombe sana wazazi wazingatie elimu kwa watoto, wahakikishe kwamba watoto waende shule, na tumesema hata kama mtoto hana uniform aende darasani. Wazazi tumepeleka huko vituo vya afya, vitumieni kwa ajili ya matibabu. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kushikana uchawi. Fursa ziko nyingi kwenye kilimo, kilimo cha parachichi, ufugaji wa simbilisi, kilimo cha pareto, kilimo cha ngano. Tuchangamkie fursa hizo ili tuweze kutoka kwenye umaskini. Utalingolo oye! Nawashukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Utalingolo, hasa kijiji hiki cha Utalingolo, tutumie nafasi hii kukushukuru sana.
Ndio.
Elimu uliyoitoa, naamini sasa watu wameelewa na wameona umuhimu sasa wa jambo hili ili tuchangie kwa sehemu katika kutokomeza udumavu ndani ya mkoa wa Njombe ambapo kitakwimu ni 50.4%. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na mimi kwenye kampeni hapo nitakuchangia simbilisi 10 wa 70,000.
Asante sana. Na nadhani nasikia wananchi wanapiga makofi na vigelegele hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mpete, andaa ziara, mimi nitakuja kufanya mkutano huko na wananchi pia.
Asante sana jamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, oye! Asante sana Mheshimiwa. Hisia nadhani mmepata maneno kutoka moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa. Hapo vipi jamani? Sasa hapa kama mnamsikia mkuu wa mkoa anaongelea hili jambo, maanake hili jambo sio dogo, ni kubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio maana anapambana nalo ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Njombe unakuwa hauna nini? Udumavu. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa. Ameeleza mengi, tumeyasikia, tumemwelewa.
Ninaomba tukayafanyie kazi. Sasa kabla ya ile ya siku ya kutunga mimba, wewe baba kula vizuri hata wiki 2. Si kalenda mnaijua? Kalenda si mnaijua? Si ndio hivyo? Ehe, kabla hata ya wiki 2, baba na wewe mama kuleni wote vizuri chakula kile ambacho ni mlo kamili, mchana jioni, mchana jioni, mchana jioni. Matokeo haya ya mtoto yanatokana na namna tulivyoanza kumwandaa huyu mtoto. Kwa hiyo sasa mimba ikishatungwa, manake wewe mama unatakiwa uendelee kupata chakula ambacho ni mlo kamili mpaka pale utakapojifungua. Mtoto akishazaliwa, mama unatakiwa uendelee kupata mlo kamili mpaka miezi ile inayostahili sasa kumwachisha mtoto kunyonya maziwa yako. Nyewe hapo uliuli. Mtoto akiacha kunyonya, mpe chakula ambacho kina mchanganyiko wa vitu vyote, kwa maana mlo kamili. Tupulingine nyewe. Hapo ndio mitoto yako utakuti na akili iko vizuri. Ndio hapo unashangaa mbona wana fulani wanaluhala sana. Yana wana fulani hata ndio walufundise sivielewe. Sasa kumbukaka, mlipokuwa mnatunga mimba mlifanya nini? Mlijiandaeje? Haya, baada ya mimba kuwa tayari, huyu mama aliishi vipi katika kutunza ile mimba? Baada ya kuzaliwa mama aliendelea kula namna gani? Sasa tuwasihi sana akina baba tulio wengi ndio tunaenda vilabuni. Tutafuga simbilisi, tutafuga? Tutafuga simbilisi ili tule nyama kutokomeza nini? Udumavu.